Nichukue nafasi hii tena kuja mbele yenu. Siku ya leo nitaongea mambo matatu ya muhimu sana, matatu ya muhimu sana ambayo yatakufungua macho, yatakusaidia. Jambo la kwanza ni ushauri wangu ambao nimeendelea kutoa katika taifa langu la Tanzania. Jambo la pili ni msimamo wangu mimi na familia yangu. Msimamo wangu mimi na familia yangu. Jambo la tatu ni kuendelea kukemea mambo yanayoendelea katika taifa langu la Tanzania kuhusiana na utekaji, watu kupotea kusikojulikana. Naomba unitegee sikio vizuri, unisikilize kwa umakini. Before sijaanza kuyaongelea haya mambo matatu niliyokuelezea, nichukue nafasi hii kuwashukuru mababa askofu wazalendo katika nchi ya Tanzania ambao wengi wamenipigia simu na kunitumia message, wengi wakisema ongera, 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 na wengine wakisema ondoa, ondoa, ondoa. Ondoa nini? Ondoa hiyo posti uliyoposti kwenye mtandao, kwa sababu itakuletea matatizo, itakuletea matatizo. Sasa hawa wote mimi ninawashukuru, wote hawa mimi ninawashukuru. Kwa nini nawashukuru? Walioniambia ondoa post niliyoposti ya kuonyesha msimamo wangu mimi na familia yangu ya kwamba hatutakwenda kutiki tarehe 29 Oktoba, hatutaenda kutiki. Walioniambia ondoa si kwamba wananichukia, nao wananipenda, na ndio maana wameniambia ondoa, ondoa, kwa sababu wameona maisha yangu yatakuwa hatarini kama maisha ya wengine yalivyokuwa hatarini. Tumeona kiongozi mkubwa kabisa wa chama cha CCM enzi za John Pombe Magufuli, Mheshimiwa Humphrey Polepole alikuwa akiongea akiongea akiongea, lakini akapotea na mpaka sasa haijulikani alipo na familia yake haijui ni wapi alipo. Lakini tumeona pia Mheshimiwa Antipas Lissu naye alipokuwa akiongea akiongea akiongea, naye akapewa kesi, naye yuko mahakama, yuko kizuizini mpaka leo anaendelea kusota, anaendelea kusota. Lakini pia tumeona wapenda haki wazalendo wengine ambao nao wamekuwa wakiongea wakiongea wakiongea, nao tunaona maisha yao jinsi ambavyo yapo sasa. Wengi wamekimbia nchi yao, wengi wameacha huduma yao, wengi wameacha familia zao, wengi wameacha vitu vyao na mali zao na kukimbia kwa sababu tu ya kuongea mambo ya kweli, mambo ya haki, na kwa sababu wameamua kuwa wazalendo. So hao ndugu zangu wakawa wameniambia ondoa mwenetu, mtoto wetu, kijana wetu, maana bado tunakupenda. Nami niseme hata hawa nime appreciate the way walivyoonyesha hisia zao kwangu, na pia hawa walionipongeza nimewa appreciate, maana pia wameona kilichoko ndani ya moyo wangu, wameona kwamba mimi nimesimama kwenye haki, mzalendo na kweli katika nchi yangu ya Tanzania. Hawa wote ninawashukuru. Nimechukua nayeweza kuyachukua mashauri kutoka kwenu, wako mababa askofu wakubwa, wako wazalendo wengine katika nchi, wako watu wapenda haki wanaotamani kuona watu wa Mungu wanasimama kwenye kweli. Wote ninawashukuru. Lakini pia yuko mama yangu kipenzi, Daktari Rose, ambaye naye alipoona ile shoti naye akawa kana kwamba ametaka kupoteza furaha na amani, kwa sababu akiangalia katika familia ya Emmanuel Parako, mimi ndiye msemaji wa familia hii, na kuona kwamba ona kama mwanangu naye sasa maisha yake yatakuwa hatarini, mbona kama mwanangu sasa anaweza kupotea, anaweza kutekwa, anaweza kuuawa kama watu wengine. Mimi nikamthibitishia mama yangu Rose Emmanuel, nikamwambia mama, ondoa shaka, mama, ondoa wasiwasi, usiogope kwa habari ya maisha yangu. Maisha yangu yako mikononi mwa Mungu, anayeyashikilia ni Mungu mwenyewe. Ikiwa Mungu ataruhusu mimi nitekwe, mimi niuawe, nipotezwe, basi mapenzi yake yatimie. Lakini ikiwa Mungu hataruhusu mimi nitekwe, nipoteze, niuawe, hakuna atakayefanikiwa kuniteka, kuniua, kufanya chochote. Ndugu zangu, nataka niwaambie ukweli ambao upo ndani ya moyo wangu. Si kwamba sijui yale ambayo yanawapata wasema kweli, wazalendo, wanayekemea uovu, wanaosimama kwenye haki, na yajua sana. Na mimi nimeshajipanga, siko tayari kuungana na kundi la maaskofu, wachungaji ambao wamekuwa ni sehemu ya kusaliti wito wao, wamekuwa ni sehemu ya kusukuma mapenzi ya shetani, mapenzi ya dunia hii, lakini wameyaacha mapenzi ya Mungu. Na siko tayari kuungana na wachungaji, mitume, manabii baadhi walioacha wito wao, walioacha wito wao, walioitwa kwayo wa kuhubiri kweli, kukemea, kukaripia, kuonya. Sitaungana na hao. Niko tayari kuungana na watumishi wa Mungu ambao wamesimama kwenye wito wao wa uhubiri wa habari njema za Kristo Yesu, ambazo ni za watu kuwa huru, kukemea maovu, kukemea mabaya yanayoendelea katika nchi, hata wakati mwingine kuwaonya watawala wanapokosea. So niko tayari. Najua unapoongea wako wengine wanaweza kucomment shit, hata hao pia hawanisumbui. Najua ukuta vita ambayo nitakutana nayo, hata hiyo nayo siogopi. Siku ya jana nimepokea message inayoonyesha kwamba mkuu wangu wa kitengo katika huduma ameitwa kwenye kitengo fulani ili kuhojiwa kwa habari ya ile posti niliyoiposti mimi, na sijui atakuwa ameambiwa nini, lakini naye nimwambie niko tayari kwa chochote atakachoambiwa akifanye kwa ajili yangu. Nasema hivi nikiwa siogopi chochote, siogopi lolote, namwogopa Mungu tu aliyeniumba. Au wengine tunaheshimiana tu. Alafu niwaambie kitu, wengine mnaweza mkasema bwana mdogo huyu dogo anaongea nini? Au wengi hamjanijua. Fuatilia maisha niliyoishi. Nenda Monduli pale center, uliza huyu anayeongea ni nani, ni wapi Yesu amenitoa, matukio gani ambayo nilikuwa nikiyafanya nilipoingia mjini hapa Dar es Salaam. Ninapoongea wako watu wananijua mimi ni nani. Unaye comment upuuzi, usikurupuke. Fuatilia background ya huyu dogo anayeongea, fuatilia, alafu then ndo uongee. Mimi kwa sasa hakuna ninachokiogopa kwenye dunia hii. Jela, kifo, watekaji, wauaji, mimi hao wote siwaogopi. Si kwamba sijui vitu wanavyowafanyia wanaowateka, najua sana. Kuwapiga na kuwavunja miguu, kuwabaka, wanasema kuwabaka, kuwafanyia matendo kinyume na mapenzi ya Mungu. Najua yote, nayo hiyo siogopi. Leo naweka tena Msimamo wangu mwingine. Ikiwa Mungu ataruhusu chochote kinipate kwa ajili ya utukufu wake, kwa ajili ya mapenzi yake na kwa ajili ya ukombozi wa kweli wa nchi yangu ya Tanzania, niko tayari, ikiwa ni Mungu ameruhusu. Lakini ikiwa ni mashetani, viongozi wa nchi hii wanayeua watu kwa namna ya kuendelea kubaki madarakani kwa kutumia waganga wa kienyeji, kwamba ili urudi kubaki kuwa mtawala lazima umwage damu, umwage damu, umwage damu, hawa hawatafanikiwa kugusa uhai wangu, kugusa maisha yangu. Niweke msimamo wangu tena tena, niseme mimi na familia yangu tarehe 29 mwezi wa 10 hatutathubutu kusogea kwenye vituo vya kupiga kura. Na hapa na watu wa familia, mimi mwenyewe sasa nitakuwa bega kwa bega na ndugu zangu wote wa Tanzania ambao wako tayari kwenda kwenye maandamano ya amani. Nasema tena, mimi niko tayari kwenda na ndugu zangu wote wa Tanzania ambao wako tayari kwenda kwenye maandamano ya amani.